Karibu tusome Biblia. Leo tunasoma Zaburi sura ya 13. Ee Bwana, hata lini utanisahau hata milele? Hata lini utanificha uso wako? Hata lini nifanye mashauri nafsini mwangu, nikihuzunika moyoni mchana kutwa? Hata lini adui yangu atukuke juu yangu? Ee Bwana Mungu wangu, uangalie uniitikie, uyatie nuru macho yangu, nisije nikalala usingizi wa mauti. Adui yangu asije akasema, nimemshinda. Watesi wangu wasifurahi ninapoondoshwa, nami nimezitumainia fadhili zako. Moyo wangu na ufurahie wokovu wako. Naam, nimwimbie Bwana kwa kuwa amenitendea kwa ukarimu. Ni nini ambacho tunajifunza siku ya leo? Inawezekana hata wewe unaona kama Mungu hasikii maombi yako, ila kiukweli Mungu anasikia maombi yako. Sikio lake sio zito, wala yeye sio kiziwi. Sio kama mwanadamu, yeye anakusikia vizuri sana. Na kwanza kabla haujaomba anakuwa ameshakujibu. Na ukiwa katika kunena, yani ukiwa kwenye kuomba pale unatamka, anakusikia. Wewe unaona hakusikii kwa sababu masikio yako ya rohoni yana uchafu. Kwa hiyo huwezi kusikia vile amekujibu, lakini alishakujibu. Hilo unalomuomba alishakujibu, ila hukusikia kwa sababu masikio yako yamejaa uchafu, uchafu wa dhambi, uchafu wa uovu. Unajua, nikitoa mfano wa kawaida, unaweza kuwa unapita eneo lina vumbi sana. Yaani vumbi linakupiga, vumbi linakuja mpaka kwenye kope humu, mpaka kwenye masikio huku unaona vumbi limeingia. Kwa hiyo vumbi kwenye masikio yako ya rohoni ni yale maneno ambayo ulikuwa unasikiliza, maneno ambayo hayampendezi Mungu, yaani zile sauti ambazo hazimtukuzi Mungu. Sio kila fundisho unapaswa kusikiliza, na ndio maana unapaswa kuwa na Roho Mtakatifu ili aweze kukusaidia kuchuja yapi uyasikilize, yapi usiyasikilize, nani umsikilize, nani usimsikilize. Kwa sababu tumeshajifunza kwamba Ibilisi hutumia pia masikio kuingia katika maisha yetu. Kwa hiyo ni vyema wewe ukalinda masikio yako, kwa sababu masikio na yenyewe ni mlango. Ni aidha katika kusikiliza nuru ikaingia katika maisha yako, ni aidha vile vile katika kusikiliza giza likaingia kwenye maisha yako. Kuna mambo ambayo utayasikia yatakutoa katika kumwamini Mungu. Ndio maana unakuta watu wanakuwa na maswali mengi ya udadisi. Unashangaa haya maswali anayoyauliza ameyatoa wapi? Kumbe amesikia. Na saizi dunia imefika kwenye teknolojia. Wanasema kila kitu kiganjani. Yaani kupitia simu ya mkononi kama hivi mimi nafundisha neno la Mungu, tunasoma Biblia. Kupitia simu ya mkononi watu wanatoa mafundisho mbalimbali. Ndio hapo sasa utakutana na walimu wa uongo, watawafundisha mafundisho ya uongo. Kwa hiyo ni vyema kuongozwa na Roho Mtakatifu katika kujua ni nini unapaswa kusikiliza, ni nini haupaswi kusikiliza. Kwa sababu katika kusikiliza yale ambayo yanamchukiza Mungu yatasababisha masikio yako ya rohoni yaingie na vumbi. Vumbi ambayo ndio mapepo hayo yakaingia kwenye masikio yako yakazuia kabisa ule usikivu. Ndio maana unakuta Mungu amekujibu muda mrefu lakini wewe hujasikia. Alafu nawaambia watu, mimi Mungu huwa hanisikii. Anakusikia sana, wewe ndio umsikii Mungu. Umeona inavyokuwa? Mwingine anasema mimi nimeomba sana lakini naona Mungu hanisikii. Mungu alishakusikia hata kabla hujaomba, alishakusikia na akakujibu. Wewe huwezi kusikia kwa sababu tayari masikio yako ya rohoni yamezuiliwa, yamewekewa ukuta na ile vumbi ambayo ni mapepo. Yale mapepo yaliingiaje? Kupitia kusikiliza visivyofaa. Linda masikio yako ya rohoni. Tamani kusikiliza yale yanayompendeza Mungu. Ni Roho Mtakatifu mwenyewe atakayekusaidia kujua ni yapi ambayo yanampendeza Mungu uyasikilize. Ili utakapoanza kumwomba Mungu, Mungu si atakujibu, wewe utamsikia kwa urahisi kwa sababu masikio yako yanakuwa safi muda wote. Kwa hiyo unatakiwa kukubali Roho Mtakatifu akuongoze. Yaani maisha yetu sisi wateule wa Mungu, yani wenye haki wa Mungu, maana yake tuliookoka, tunapaswa kuongozwa na Roho Mtakatifu ili tuende sawa na vile ambavyo anataka, na ndipo hapo tutaweza kumsikia. Wanaoongozwa na Roho Mtakatifu hao ndio wana wa Mungu ambao watarithi pamoja na Kristo. Kwa hiyo kusoma neno tu haitoshi. Neno unatakiwa usome kwa kuongozwa na Roho Mtakatifu. Usisome tu kwa akili zako mwenyewe. Mwambie Roho Mtakatifu nisaidie. Utakapoanza kusoma neno la Mungu litakupa kutambua wewe ni nani, Mungu ni nani, kazi yako ni ipi hapa duniani. Kwa sababu hakuna aliyekuja kuzurura hapa duniani. Kila mtu kuna kazi anatakiwa aikamilishe. Kwa hiyo kupitia kusoma neno la Mungu utapata kuijua hiyo kazi na utaanza kuifanya hiyo kazi. Na ukishaanza kuifanya hiyo kazi ya Mungu, maana yake utakuwa umemtii Mungu. Na Mungu anasema ukimtii utakula mema ya nchi. Kwa hiyo kuna vitu vingine hautopiga magoti ufanye maombi vitokee, vitatokea tu automatic. Kwa nini? Kwa sababu umemtii Mungu. Na ninakuhakikishia kwamba ukiendelea kusoma hivi neno kila siku kwa uaminifu, kabla mwaka haujaisha utaanza kuona ukuu wa Mungu kwenye maisha yako. Maombi ya siku ya leo, mwambie Baba yangu wa mbinguni, naomba unisaidie niendelee kulisoma neno lako kila siku. Roho wako Mtakatifu aniongoze na kunifundisha. Amen. Nikutakie siku njema, tukutane kesho.